Na umbea utanikomesha mwaka huu.
Hodi.
Sijui kama yupo.
Hodi.
Hodi humu ndani.
Hey, karibu.
Mama yangu. Nikwambie mwenzangu yaliyonisibu.
Niambie shoga yangu.
Shoga.
Hey. Hey, nipe ubuyu.
Una kifua?
Kifua ninacho mimi, si mtu mzima mwenzie. Eh?
Si nimeenda kule kwa nani? Kule kwa mjumbe.
Eh?
Yule mpangaji wako maneno alienda kusema kule.
Niambie.
Kaenda kukusema maneno.
Maneno gani shoga yangu? Hebu niambie bwana.
Kaenda kusema wewe unawanyanya sana nyumba.
Eh.
Mara kila siku unapandishia kodi.
Eh.
Mara wakifungua redio kidogo unasema wanakupiga mafumbo.
Shoga yangu. Eh? Mtu unashindwa hata kuomba Mungu. Redio mpaka mwisho mitarabu.
Ila mwenzangu nimekwambia mimi
Eh? Kodi yenyewe hawatoi. Mitarabu wapige. Wewe ungeweza?
nisingeweza.
Haya basi ndio hivyo. Kama akienda kuongea umbea, mimi nimemkanya kama mzazi wake na kama mama mwenye nyumba yake.
Yaani unajua kakuchafua.
Eh.
Unajua alivyokuchafua?
Umeona eh?
Mimi
Sasa hivi namwendea, nijui eh? Namwendea sasa hivi.
nikaja maana ameniambia kitu uhakika.
Eh.
Watu hawamuogopi Mungu.
Wanamuogopaje? Watu wasaidie vipi?
Yaani
Kodi yenyewe hawalipi. Hata ukinalialia na kipakulia chakula, najibana watoto zangu nampa hapo hapo kwenda kunisema kwa mjumbe.
umeona? Umeona? Haya shosti, basi ndio hivyo tu, leta anaenda.
Yaani nashukuru shoga yangu, najua unanipenda kweli eh?
Nimeniuma roho nikasema mtu wa Mungu, we kama mtu wawili watatu akisikia na sisi tunamwabudu Mungu,
Yaani nashukuru sana Mungu. Nashukuru sana shoga yangu, Mungu akubariki. Isingekuwa wewe ningejua kunichafua namna hii kwa mjumbe.
ungejua wapi?
Sasa kosa langu mimi kitu gani jamani?
Ungeenda kanisani watu unasali, watu wanakuulizana yule pale yule pale, kumbe ni mtu kukuchafua tu.
Eh? Nakwambiaje, naenda sasa hivi shoga yangu, hata chini sikai, naenda sasa hivi.
Nenda. Haya haya haya, kwa heri.
Karibu, hata sikusindikizi, ngoja tu nimwendee.
Nenda kabisa.
Ngoja tu niende mwenzangu, hata siogopi. Mwendee huko. Hodi!
Karibu, karibu.
Njoo utanikuta hapo.
Hey, mama.
Za saa hizi.
Salama, salama.
Marahaba. Naomba nikuulize, nimekufanyia kosa gani? Utoke hapa mpaka kwenda kwa mjumbe kwenda kunichafua kule. Kwa kitu gani? Kwa kodi. Upige mitarabu mpaka sauti ya mwisho, uwakele wenzio. Kwa nini?
Mama moja kishari, moja kistaarabu. Mbona sikuelewi unafoka foka tu.
Yani iwe kishari, iwe kiustaarabu, hii unajua wewe. Lakini mimi ndo nimeshafika hapa. Naomba hela yangu kwanza, yani nimekasirika sana. Utoke hapo ukaniseme kwa mjumbe nimefanya kosa gani? Mimi si kama mamako.
Vitu vingi ya nini lakini jamani?
Mimi si kama mama yako. Si nimekukanya kama mamako mzazi.
Ndio najua.
Haya, kosa langu ni hebu naomba niambie.
Lakini mama tulishayaongea haya jamani.
Tuongee, wewe na mimi tumeongea. Haya, kutoka hapa mpaka kwenda kwa mjumbe, ulipata nini?
Aliyekwambia maneno hayo nani mama? Mimi niende kwa mjumbe mimi. Kwa mjumbe mimi mama.
Kwanza ndio nimeshakuwa nikutajie.
Nikatafute nini tena kwa mjumbe sasa?
Nikakuitia huyo mtu.
Kamwite mama, mimi niende kwa mjumbe kufanya nini sasa? Ila mama usiwe na wasiwasi, ila nitakupa mama mwenzio.
Naomba hela yangu.
Mama.
Niliwavumilia nikasema mwanangu, kumbe mwanangu mwenyewe cha umbea kwenda kunisema huku mitaani mpaka kwa mjumbe.
Mama nitakupa.
Naomba hela yangu.
Mama nitakupa mama, usijali.
Sasa hivi si nilikuwekea muda?
Ndiyo mama yangu, mimi naelewa.
Sasa huu muda wala sitauvumilia.
Mama mimi na wewe mama.
Naomba hela yangu.
Nitakupa mama yangu, sio mama.
Hapana, nataka nikwambie anarudi lini?
Mimi sijui mama, mwanamke mwenzio nakuomba mama.
Nakuuliza mwanamke mwenzio, mimi kama mama yako.
Mbona nataka kutugombanisha mama yangu mama.
Anarudi lini? Sasa nikwambie kitu. Tu.
Sawa.
Namsubiri mme wako akija tu naondoka.
Mama tusamehe, tusaidie mimi mwanamke mwenzio na mtoto mdogo, tutaenda wapi mama yangu mama?
Na hiyo hela mlitaka kutoa sipokei, muondoke mniachie nyumba yangu. Hiyo sio nyumba ya matarabu. Hiyo sio nyumba ya umbea.
Wanataka kutugombanisha tu mama.
Hiyo nyumba ya mtu wa Mungu. Matarabu ya nini?
Mama usiwasikilize mama yangu.
Naondoka, namsubiri mume wako. Wewe siongee na wewe. Siongee na wewe, naongea na mfuga mbwa. Nikwambie hivyo, na huo mbea wako utakuponza huo mbwa wako.
Mama ameshakuwa bwana, nenda bwana, nishachoka, nenda bwana.
Ndio, naogopa vyombo vyako nje.
Nishachoka, nimekubembeleza sana, nenda bebelezeki.
Unibembeleze nini?
Nenda bwana, usinipigie kelele.
Yaani utahesabu nyumba hapa mjini kwa umbea kama huu.
Uende nyumba ya mjini bwana. Ah, nenda.
Ni jigu kwatu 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 mitaani kote unaonekana wewe.
Bwana, nenda.
Kwa mjumbe hata kupikia watoto kuna kushinda. Na kwanza hela yenyewe unayo, unapika nini kwanza? Waini wewe.
Kuangalia nimepika nini? Nenda babu, nishachoka, nimekubembeleza tu bembelezeki.
Nakwambiaje? Mimi ndo nikwambie, mimi nikwambie wewe uondoke.
Nenda babu.
Unaniambia mimi na hapa nyumbani kwangu niondoke?
Unanipigia kimeuasha umoja moja kamfungulia redio sasa.
Ina mume wako tu akija hapa kule na mkichelewa natoa vyombo Nje natupa tupa.
Kule aende nani? Sitoki, huyo mjumbe wako nishamwambia na wote unifanye.
Shenzi mkubwa we, mwanamke usiojua kuoga we, kazi kutembea tembea mitaani.
Mama ni nyumba ya mjini bwana, sijui akoje.
Hilo
Mjumbe, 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 kwa mjumbe nishaongea na sitoki na kwanza subiri.
wakoje? Hivi wewe mtoto unachojivunia we nini?
Angejua ninacholingia mundani.
Mtoto mdogo kama nini wewe? Au ndo watoto wale vichawi chawi vile, mchana watu usiku wanga, ndo kama wewe. Wewe unaweza ukanijibu vile maneno mabaya.
Muulize mumeo kama mchana mchana watu siku mwanga.
Kodi yangu ni kudai, Kunisema ukaniseme, Umenichafua na kunichafua. Alafu hapo unajibishana na mimi.
Angejua we mumewe ni nani. Zetu nataka mimi na kodi nasema kwa masiani ataondoka yeye na nyumba atamiliki. Anijui vizuri eh. Mimi ndio mtoto wa mjini.
Hujajua kulogwa ndo. Sasa nikwambie, wanasema ndege wako mwenyewe umshikie manati. Alo, sibabaiki, sitishiki. Najua we ni mtu wa kupita. Unalo dada? Haya, nenda kasugue gaga huko.
Sasa mzee sura imekujamana atakutaka nani bibi wewe?
Una lolote hapa? Nguo kubwa kazi kuchukua wanaume wa wenzie.
Ulikuwa unataka bwanangu ndio maana nimekuja sana na kodi hatulipi.
We naye mtu wewe. Mwanaume wako akisafiri, wewe kutwa kuingiza wanaume mwa ndani mwa.
Nenda unanipigia kelele bibi wewe.
Wewe. Yaani watoto wengine si wakoje? Hivi utapata mama mwenye nyumba kama mimi? Kodi yangu unipi, kunisema uniseme, chakula changu chenye napika nampa mtoto wake na yeye mwenyewe anakula vile vile. Hapo hapo ananichafua chafua. Namngojea mume wake akirudi tu namuelekeza na kuondoka, naondoka. Sikai na matatizo kama hayo. Nyumba yangu mwenyewe nipe shida kwa kitu gani? Hawanijui.